Mwenye nguvu ni tofauti na mtu mwenye nafasi. Unaweza ukapoteza nafasi wakati wowote, lakini kama una nguvu na kuhakikishia kwamba hauwezi kukwama popote. Ni kwa sababu gani? Ile nguvu ina uwezo wa kuzalisha chochote muda wowote mahali popote, na hakuna kukuzuia. Ni kwa sababu gani? Una mfumo ndani yako wa kuachilia uzima pasipo na uzima. Una mfumo ndani yako wa kutengeneza njia pasipo na njia. Kwa hiyo wakati wowote, mtu wa Mungu, usikimbilie nafasi, kimbilia nguvu. Halo, ni mtu mwenye nguvu anaweza akatengeneza nafasi ya kitu kukaa kwenye nafasi nzuri, lakini mtu asiye na nguvu hana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingine. Ukiona kuna nafasi yoyote hapa duniani, ni kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na nguvu akaiweka hiyo nafasi ikawepo, ili watu wengine waje wakae. Kwa hiyo nguvu inatengeneza nafasi, ila nafasi haitengenezi nini? Nguvu. Ni kwa sababu gani? Kinachoumbwa hakimuumbi anayeumba. Ni nguvu tu ina uwezo wa kuumba. Kumwamuru mtu fulani awe mtu fulani na akawa mtu fulani. Ni sawa sana mtu mwenye pesa, yeye ana uwezo wa kumwambia mtu, bwana, yeye nakupa hela, nataka ufanye kitu fulani, na atafanya. Ni kwa sababu gani? Kinachoongea ni nguvu ya pesa alikuwa nayo. Kiasi kwamba nakuambia hivi, ufalme wa Mungu upo katika maneno tu, ila upo katika nguvu zake. Wakati wowote, mtu wa Mungu, usikimbilie nafasi, kimbilia nguvu. Halo. Na mtu mwenye nguvu ni kama nilivyosema sifa zake, ni mtu ambaye ana tabia fulani. Ongelea tabia, ni matokeo ya ufahamu alionao juu ya asili yake. Mtu anayejijua ni nani? Ni mtu ambaye anakuwa ni mtu mwenye nguvu. Watu wote ambao ni wenye nguvu ni matokeo ya kujulishwa wao ni wakina nani, wameibeba asili gani, ndani yao kuna nani. Ili uwe ni mtu wa nguvu ni matokeo ya kujijua wewe ni nani, na ndio maana tunahangaika kupanda ufahamu ndani yako ujijue wewe ni nani. Ili uwe mtu wa nguvu ni matokeo ya kujua ni kitu gani ambacho kimekuzunguka na Mungu amekiweka tayari kwa ajili yako, na kwa sababu ya huo ufahamu utakuwa una nguvu ya kukiendea. Mungu si yupo kwenye biashara kutengeneza watu wa nguvu, watu watakaobeba nguvu yake na kudhihirika ulimwenguni.